Kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Tuwe na wajibu wa kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Ardhi oevu tuitunze, sote tuhakikishe inakuwa endelevu, kwani ni makazi ya viumbe hai, pia inahifadhi rutuba. Maeneo oevu yanatumika kwa shughuli za kimila na kitamaduni. Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kuwezesha utunzaji wa mazingira. Asante makamu, asante NEMC, salama Tanzania, uhai wetu, uhai wetu, uyalinde, kazi iendelee. Mazingira yetu, uhai wetu, uhai wetu, uyalinde mazingira, tutunze mazingira yetu, uhai wetu, uhai wetu, uyalinde mazingira, tutunze mazingira yetu, uhai wetu, uhai wetu, uyalinde mazingira, tutunze mazingira yetu, uhai wetu, uhai wetu, uyalinde mazingira.
Yes, mazingira yetu, uhai wetu tuyalinde, lakini pia tuyatunze, kwa sababu huwezi kutunza kama haulindi pia. Ulinzi unahitajika, lakini pia utunzaji pia unahitajika. Nikukaribisha msikilizaji wa Tabora FM katika mazingira yetu, kipindi ambacho kinakujia hapa kila siku za Jumatano majira haya saa 7 mpaka pale saa 8 kamili, lisali moja la kuzungumzia mazingira yetu, ambapo tunakuwa tunakujuza mambo mbalimbali, kukuelimisha pia mambo mbalimbali kuhusiana na mazingira. Ikiwa ni saa 7 na dakika 10, nikwambie tu karibu ungane nami hapa. Mimi ni Angela Simwinga, twende sambamba mpaka pale saa 8 kamili za mchana. Na kwa siku ya leo kitu ambacho tutazungumzia katika kipindi chetu, tutazungumzia faida za wadudu katika mazingira yetu. Pengine ulikuwa unaona tu wadudu hujui, je, hao wadudu wana faida gani katika mazingira yetu? Kwa sababu wadudu pia ni viumbe hai, na kama ambavyo tushai kuzungumzia hapa kwamba mazingira bwana ni mjumuisho pia wa vitu ambavyo viko hai, lakini pia vile ambavyo haviko hai. Kama ilivyo kawaida, siko peke yangu, nipo na mdau wa mazingira. Huyu ni Akram Tesua ambaye yuko hapa na atakuwa hapa akifafanua zaidi faida za wadudu katika mazingira yetu. Twende sambamba mpaka saa 8 kamili, na nafasi ya kushiriki na sisi hapa ndani kupitia ujumbe mfupi ni 0746 11 22 35, lakini unayo pia nafasi ya kupiga simu kupitia 0782611178. Na itakapofika saa 7 na dakika 35 basi nitakuwa na jukumu la kusoma ujumbe wako, lakini pia kupokea simu kutoka kwako msikilizaji kwa kuchangia kile ambacho utakuwa umekisikiliza hapa, lakini pia kutoa maoni kuhusiana na kipindi hiki. Na moja kwa moja nimkaribishe hapa mgeni wangu kwa siku ya leo. Kama ambavyo nimekutambulisha, niko naye mdau wa mazingira anaitwa Akram Tesua, na mada ya leo ni tutazungumzia faida za wadudu katika mazingira. Karibu sana.
Asante sana. Naam, nimshukuru ndugu msikilizaji kwa mara nyingine tena ambapo tumeweza kushiriki pamoja katika kipindi chetu cha mazingira yetu ndani ya studio bora za Tabora FM, ambapo tutakuwa tunaangazia kwa siku ya leo faida za wadudu ambao wanapatikana katika mazingira yetu ya kila siku, ambapo sisi tumo na wapo ambao tunawaona na wapo ambao hatuwaoni. Kwa hiyo leo tutazungumzia faida za wadudu mbalimbali ambazo tunaweza kuzipata katika mazingira yetu ya kila siku. Nimwase tu msikilizaji wetu kwamba katika station yetu bora hii ya Tabora FM ipo mitandao ya kijamii ambayo ni Tabora FM katika Instagram na Facebook, lakini pia tunayo Tabora FM kule YouTube. Kwa hiyo wasiache kutufuatilia kule kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaruka kila siku katika kila kipindi ambacho kitakuwa kinaruka katika station bora zetu hizi za Tabora FM. Lakini pia mimi mdau wako wa mazingira sipo mbali na mitandao hii ya kijamii, niko updating. Kwa hiyo naomba pia aweze kutufuatilia katika mitandao yetu ifuatayo.
Katika Facebook mdau wa mazingira Akram Tesua napatikana kwa jina la Akram Tesua. Katika Instagram napatikana kwa jina la Akram Tesua, lakini pia kule YouTube napatikana kwa jina la UB News, au ukiandika Akram Tesua utaenda kubofya kitufe cha UB News ambacho kinapatikana kule YouTube. Kwa hiyo nikuombe sana unapokuwa unafuatilia matangazo haya uwe ni mdau namba moja wa kuendelea either kulike, kucomment na kushare pamoja na kusubscribe hii mitandao yetu ambayo inapatikana huko ulimwenguni. Naam, asante.
Sawa, na bila kupoteza wakati, kwa sababu naona muda nao dakika zinakimbia kweli kweli, twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo ni faida za wadudu.
Naam.
Labda kwa yule ambaye anatusikiliza wakati huu, unaposema wadudu unakuwa unamaanisha ni vitu gani? Kwa sababu kuna mwingine anasema huyu naye mdudu kweli huyu. Watu wasije wakatuelewa tofauti, tuzungumzie wadudu gani?
Hapa tunazungumzia wadudu wote ambao tunawafahamu, tunaowaona na wale ambao hatuwaoni. Unaweza ukamwona sisimizi ni mdudu, nyuki ni mdudu, nzige ni mdudu, kumbikumbi ni mdudu. Sasa kuna wale wadudu ambao ni hatarishi na wale ambao si hatarishi. Kwa hiyo wale wadudu wote au viumbe wote ambao unawaona, kuna ambao wanapaa, ambao hawapai. Wapo wanaotembea, wapo ambao wanatambaa. Wote hawa tunawaita ni wadudu, na wapo ambao wana faida katika mazingira yetu ya kila siku kwa wewe mwanadamu na hata kwa viumbe wengine. Ndio ambao tunawazungumzia leo.
Sawa sawa. Sasa umesema hapo kuna wale wadudu wengine, kuna siku nishai kuulizwa hivi nyoka ni mdudu au ni nini?
Wanamuita mdudu kwa sababu anang'ata na ana sumu, lakini kiujumla ni mnyama.
Ni mnyama eh?
Ehe, mnyama nyoka.
Ala. Sawa sawa.
Japo hana miguu, tunatarajia kuona kwamba wanyama wana miguu minne, lakini unaweza ukajiuliza, popo naye ana nini?
Popo naye anachanganya watu.
Ni ndege au mnyama? Kwa nyoka tunamuweka katika viumbe vya wanyama, ndio maana unapokuwa unamkuta katika mazingira ambayo si salama, unawaita maafisa wanyamapori. Huwaiti wa maafisa wa wadudu pori, unamuita afisa wa wanyamapori ndio aweze kumuondoa pale ampeleke katika makazi yake. Yeah.
Sawa sawa. Haya, kwenye hao wadudu umesema kwamba kuna wale ambao ni faida kwa binadamu lakini pia ni faida kwa wadudu wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Ni wadudu wa aina gani ambao ni faida kwa sisi binadamu alafu pia wenyewe kwa wenyewe, lakini pia ni faida zipi sasa ambazo binadamu anazipata kutokana na wadudu ikiwa kama ni sehemu ya mazingira?
Nianze na wadudu ambao ni faida kwa wadudu wengine. Nitakupa mfano wa sio namuita mnyavunyavu. Wanapokuwa amekufa mnyama akaoza, kuna azaliwa wadudu pale.
Funza.
Funza wale. Kiswahili chake sijui anakitaji liweze kufahamika kwa haraka. Wale funza wanapokuwa wamekufa au wanapokuwa wamemaliza kazi ya kumteketeza yule kiumbe aliyekufa pale, na yenyewe pia anafariki. Anapofariki kuna viumbe wengine ambao wanajitokeza pale wanakula wale funza.
Aha, kumbe funza naye ana mbabe wake.
Yeah. Kwa hiyo unakuta kuna bakteria ana mbabe wake, ndio maana wale bakteria ambao hawaonekani na wenyewe wanakuja wanamwathiri huyu funza ambaye anaonekana alimteketeza ndege ambaye alikufa. Itakapofika muda ndege akaisha maeneo yale, funza atakufa, lakini kilichomuua ni kwa sababu ya njaa, hana nani kingine chakula, lakini hata yale mabaki yake yanaliwa na bakteria wengine ambao wako maeneo yale. Baada ya pale, kile kitakachobaki cha mwisho kinakuwa ni mbolea na kirutubisho kwa mimea ambayo itakuwa imezaliwa maeneo yale. Yeah.
Sawa sawa. Labda ni faida zipi ambazo sasa kwa ujumla zinapatikana?
Zipo faida nyingi na wengine wanaweza wasijue kwamba ni faida, ila leo tutazitaja na tutaweza kuzichangia tu namna gani ambavyo faida hizi zinaweza zikawa ni faida kwa mwanadamu. Jambo la kwanza, faida ambayo inapatikana kwa wadudu wanaotuzunguka ni chakula cha mwanadamu. Chakula kivipi? Nitakupa mfano wa nzige, kumbikumbi na senene. Hawa tunawakamata kila siku, tunawakaanga na tunakula, lakini pia wanauzwa na gharama kubwa tu.
Pia wanauzwa.
Mtu akiondoka hapa akienda Bukoba au Kagera afu akarudi hana hawa wadudu, unaweza ukamwona kwamba sio rafiki yako mzuri. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo kwamba wadudu hawa pia ni chakula kwa mwanadamu, lakini pia ni chakula kwa viumbe wengine kama ambavyo tumetoka kusema. Lakini faida nyingine ni chakula kwa wanyama. Kuna wanyama ambao chakula chao ni mchwa. Kuna wanyama ambao chakula chao ni minyoo. Kuna wanyama ambao chakula chao kinategemea wadudu mbalimbali. Kakakuona ni miongoni mwa wanyama ambao anakula sana mchwa, lakini ni mnyama ambaye anategemea sana na wadudu wanaotoka katika vichuguu. Mbali na mchwa, kuna kumbikumbi wale ambao wanajitokeza sana mara nyingi kipindi cha mvua, wanajitokeza katika ardhi. Kakakuna anapenda sana kuwala wale wadudu. Kwa hiyo mbali na kwamba wadudu ni chakula cha mwanadamu, lakini pia ni chakula cha wanyama na ndege. Kwa hiyo unavyosikia panzi anapendwa sana na ndege, senene anapendwa sana na ndege, kumbikumbi anapendwa sana na ndege. Kwa hiyo tunagombania chakula hiki kimoja, binadamu na ndege, tunagombania senene na kumbikumbi pamoja na nzige. Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kutokana na wadudu hawa wanaotuzunguka. Na
Sawa. Aha, kwa hiyo kumbe kuna, ukiangalia pia hapo faida za wadudu ikiwa kama ni sehemu ya mazingira, pia kuna faida ya kiuchumi hapo, hasa kumbikumbi, senene.
yes. Nzige na senene. Wale wanao, kuna siku moja nilikuwa naangalia mtandaoni nikakuta watu nyumba karibu mtaa mzima wametega bati jeupe. Ukipita kule unaweza ukawa huwezi kuangalia vizuri maeneo yale unapofuka macho, lakini mitego mizuri ambayo imewekwa kwa ajili ya kutega hawa senene. Wakisha watega wakiwamaliza wakiwaandaa vizuri, kwao ni uchumi mzuri, wananufaika. Yeah.
Haya, tuangazie pia sababu nyingine ni ipi ambayo inatokana na wadudu.
Tuje tuangalie faida nyingine ambayo ni asali. Asali ambayo tunayo inazalishwa kutokana na nyuki, hasa tukiwa katika mkoa huu wa Tabora kuna asali nyingi. Nyuki ni mdudu ambaye anazalisha asali. Na unapokuwa unatumia asali, tunasema asali ni tiba. Kwa hiyo tunashauriwa kutumia asali sana kuliko kutumia virutubisho vingine vyenye sukari katika matumizi yetu ya kila siku. Badala ya kuweka sukari kali kwenye chai, basi weka asali. Kwa hiyo unapotumia asali kwa kulamba, kuweka katika chakula, basi inakuwa ni tiba kwa mwanadamu. Lakini pia nyuki mwenyewe kama alivyo, sumu yake ambayo anaizalisha anapokuwa na kung'ata kwako ni tiba. Kwa hiyo mwanadamu unashauriwa angalau kwa uchache ung'atwe na nyuki watatu ili aweze kurutubisha mwili wako na kukondolea sumu mwilini. Sasa utajiuliza inakuwaje ning'atwe na sumu? Kweli nyuki anapokuwa amekung'ata kwa wingi anaweza akakuua, lakini kwa uchache ung'atwe na nyuki watatu kisawasawa, sio ile ya kuibia ibia afu ukaenda ukamua usimuue, akung'ate afu aondoke zake. Wewe endelea na programu zako.
Inawezekana kweli?
Inawezekana kama tutaamua.
Na hiyo kung'atwa na nyuki iwe ni baada ya muda gani?
Yaani wanasema ni kila baada ya miezi kadhaa basi uruhusu nyuki wakung'ate, kwa sababu wanasema sumu ambazo tunazizalisha mwilini mwetu au tunaziingiza mwilini mwetu ni nyingi sana kutokana na vyakula ambavyo tunakula. Kwa hiyo ili kuzitoa pia inabidi tuzitoe kwa njia mbalimbali. Unaweza ukameza dawa au ukafanya mazoezi, lakini mojawapo ni kumruhusu mdudu nyuki aweze kukung'ata ili aweze kutoa zile sumu zilizoko mwilini.
Sawa, hiyo nimesikia hapo kwamba nyuki, kumbe inatakiwa uruhusu nyuki naye akung'ate ili uweze kutolewa sumu ambazo zipo, kwa sababu muda mwingine tunakuwa tunakula vyakula ambavyo vina sumu, lakini pia ukiangalia tunakunywa dawa hizi muda mwingine, kwa kuna sumu ambazo zinatakiwa kutolewa.
Yes. Zitoke.
Kwa hiyo nyuki kumbe anatoa sumu mwilini.
Yes.
Sasa kweli itawezekana uende sehemu nyuki wakung'ate wawili tu, nyuki kama nyuki?
Nasema ni ngumu sana kuamini hilo, lakini mtu akiamua kwamba sasa nataka kufanya tiba ya kung'atwa na nyuki, inawezekana. Kwani inakuwaje mtu anapokuwa amevunjika mguu alafu ukawa umeunga vibaya, ili mguu wake ukawe sawa, tunasema twende tukauvunje tena. Ili mguu ukae sawa, tunavunja tena mguu alafu ndo tuweke sawa. Mbona tunalikubali hilo? Sasa kabla tujafikia kule kwamba sumu hizi zikatulaza chini, tukashindwa kufanya majukumu yetu ya kila siku, tukazalishia taifa letu rasilimali, sisi watu tukawa tumepotea kwa sababu ya sumu zilizoko mwilini, turuhusu nyuki watung'ate. Twende katika mizinga tuwachokoze nyuki kidogo.
Hapo ni pagumu sana I say.
Ni ngumu sana, lakini inawezekana kama mtu ataamua.
Lakini kwa kawaida nyuki sidhani kama unaweza ukaenda sehemu afu nyuki wakung'ate wawili tu.
Unaweza ukang'atwa hata na nyuki mmoja, si mbaya, wawili si mbaya, lakini kwa wale ambao wamedhamiria kwa kukuvamia, kwa kweli tunasema kwamba wamekuathiri, sio kwamba wamekupa tiba, isipokuwa wamekupa maradhi. Na ukifanya masara kama ile sumu yao tena haitotolewa mwilini mwako, unaweza ukafa. Kwa sababu kinachokuwa baada ya kung'atwa na mbu sio kwamba umeng'atwa sana na mbu umevimba na nyuki umevimba, hapana. Ni kwamba wamekung'ata nyuki wengi, wamekuachia sumu nyingi sana mwilini isivyo kawaida, na hivyo sasa ile sumu ndio ambayo inaenda kuataki mwili wako na kufanya uwe dhoofu. Kwa hiyo usipowahi hospitalini ile sumu ikatolewa kwa haraka, unaweza kweli ukafa. Lakini kwa nyuki wawili watatu atakapokung'ata, ile sumu ambayo itaingia mwilini kwako ni tiba na wala sio sumu ambayo inaweza ikakuathiri.
Haya, msikilizaji, naendelea kukukumbusha tu unayo nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi hapa kupitia 0746 11 22 35, lakini pia itakapofika saa 7 na dakika 35 basi nitapokea simu kutoka kwako kupitia 0782 61 11 78. Hii ni Mazingira Yetu, tunakwenda mpaka saa 8 kamili za mchana. Na hapa umesikia baadhi ya faida za wadudu katika mazingira yetu, lakini pia wadudu ikiwa ni sehemu ya mazingira, basi faida hizo hapo. Usikamate kamate tu huyu mdudu naye unaua. Subiria kwanza upate faida zake.
Sawa.
Haya, tunaweza pia tukaendelea na faida zingine.
Faida nyingine ni faida ya unasema kibiolojia. Unapokuwa unazungumzia faida ya kibiolojia ni kwamba unaweza ukafika mahali ukakuta kwamba kuna wadudu ambao ni waharibifu wamezaliwa kwa wingi maeneo yale au wamejitokeza kwa wingi maeneo yale na wakawa wanaathiri mazao au mimea ya asili iliyoko katika maeneo yale. Sasa inapokuwa imetokea kwamba kuna wadudu hawa wamejitokeza, kuna wadudu wengine ambao pia wanajitokeza kwa ajili ya kuwateketeza hawa wadudu ambao ni waharibifu kwa mazingira ya kawaida. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunasema kwamba hawa wanadhibiti hali ya kibiolojia, badala ya kuleta madhara wenyewe wanaleta faida kwa kuwaondoa wale wadudu waharibifu. Nitatoa mfano wa magugu katika mabwawa au maziwa. Tunaona kwamba kuna magugu ambayo ni vamizi, yanapoteza ule uhalisia wa ziwa au bwawa. Sasa magugu yale yanapotezwa au yanateketezwa kwa kumwaga sumu ambayo inaweza ikateketeza yale magugu, au unaweza ukapeleka wadudu ambao wanakula yale magugu. Sasa kwa kufanya hivi ni kwamba umeleta wadudu ambao wanaleta faida katika ziwa, wamekula yale magugu ambao yanaathiri uzalishaji wa samaki na viumbe wengine baharini au katika ziwa, na kuleta faida kwamba sasa samaki watazaliwa kwa wingi kwa sababu yale magugu yameondoka katika maeneo yale. Lakini mfano mwingine ni kwamba unaweza ukajikuta kwamba katika mazingira ambamo mnaishi kuna nyasi ambazo ni nyingi, na kila mkizifyeka au mkizilima kwa muda mfupi unakuta zinajiotea haraka hata kama ni muda wa kiangazi. Sasa kuna kuwepo wadudu ambao wenyewe wanakula zile nyasi na kusababisha kwamba zinaota taratibu taratibu na wala hazioti kwa kasi kwa sababu tayari zinakuwa zinaliwa. Nitakupa mfano wa wanaita ni nzige au ni viwavi jeshi pia. Kuna wale panzi fulani vya kijani ambao wanakula sana mahindi. Sasa ukiwa kuna sehemu kuna pori kubwa ambalo kila ukitaka kufyeka au kulima linaota kwa haraka, wakishavamia wale wanaondoa zile nyasi, unaweza wakajikuta ndani ya muda mfupi ile pori limekuwa jeupe. Kwa hiyo tunasema kwamba wadudu pia wanaleta faida ya kudhibiti hali ya kibiolojia.
Sawa. Kumbe kwa hiyo unaweza muda mwingine kama una kigadeni chako pale, wakiwepo wale useme hawa nao
Mbona wanakuja kuniharibia? Wanakuja kufanya pruning. Kufyeka, kukuwekea sawa. Lakini pia wanazalisha mbolea ambayo pia inaweza ikawa ni faida kwa mimea ambayo iko maeneo yale.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, faida nyingine ni ipi?
Faida nyingine ni uchunguzi wa, wanasema katika mazingira ya kawaida wadudu hawa wanafanya uchunguzi wa mazingira ambapo aidha mnyama au kiumbe haya ameweza kufariki na nyie msiweze kumtambua kwa haraka. Unaweza ukajikuta huko porini kila siku unachunga maeneo yale au unafanya shughuli zako maeneo yale, lakini leo umekuja katika mazingira yako yale yale ambayo unachunga au unafanya kazi zako za kila siku, kumbe kuna kiumbe amekufa pale, wewe hujui. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya wewe utambue kwamba kuna kitu ambacho kiko hapa ambacho si cha kawaida kimekufa ni harufu. Lakini kama kitakuwa hakitoi harufu, basi nzi watakuwa wamefika pale kwa haraka kabla ya mwanadamu yoyote kufika. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna viumbe ambao vinatambua uwepo wa mahali ambapo amekufa kiumbe hai kabla mwanadamu hajatambua kufika pale. Na huyu unaweza ukamtumia nzi kupeleka mpaka pale. Kwanza kwa sababu unajua nzi anafuata harufu mbaya.
Kwa hiyo obviously utakapokuwa unaona mahali ambako kuna nzi wengi, wewe mwenyewe utatamani kutambua kwamba kuna kitu gani. Kwa hiyo kwa kundi lile la nzi ambalo liko pale ni rahisi kutambua kwamba okay, hapa kuna mnyama ambaye amekufa, aidha ameuawa kwa sumu, na wale ambao watu wanafanya tafiti wanaweza wakafanya tafiti zao sasa kutambua kwamba kiumbe huyu au mnyama huyu aliyekufa hapa ameuawa kwa sababu ya nini, amekufa lini au ana muda gani tangu amefariki. Na ikawa ni sehemu rahisi sasa kuleta mrejesho kwa mwanadamu au katika mamlaka husika kupeleka ripoti kwamba katika maeneo fulani kuna kitu ambacho kimefanyika na kilichosababisha ikatokea hilo ni 1 2 3. Kwa hiyo wadudu hawa pia wanatusaidia katika kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa za haraka pale ambapo kuna viumbe ambao wameweza kufariki.
Sawa. Na kuna muda mwingine unaweza ukakuta umekaa lakini unaona nzi anakuja anarudi, kama vile kuna taarifa anakupatia, anakuja na unakuta kuna, kwa sababu kuna nzi wako wa aina tofauti.
Anaondoka. Yeah.
Kuna wale nzi fulani hivi weusi wale, yaani ukimuona tu unajua huyu nzi vipi huyu, lazima au kuna kitu kimekufa hapa jirani, yani unaanza sasa kufuatilia kwa sababu unakuta anakuja anaondoka, mazingira ambayo si kawaida kuona nzi wa aina hiyo.
Sawa. Huyu sio wa kawaida huyo. Yes. Ni sahihi.
Wanaita nzi wa kijani wale, ni wa kijani au ni weusi?
Kuna nzi wa kijani, kuna wale weusi ambao wana vidotidoti wale wakubwa wakubwa. Yeah.
Sawa. Basi nimkumbushe tu msikilizaji, itakapofika saa 7:35 basi nitapokea simu yako kupitia 0782611178, lakini pia nitakuwa napitia ujumbe wako huku nikiendelea na mjadala wetu ama tukiendelea na mada yetu ya leo. Na nambari pekee ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 0746112235. Haya, umesikia hapo faida nyingine hiyo kwamba wadudu wana faida ya kutoa taarifa ama inaweza pia ikatumika katika uchunguzi. Hiyo. Je, faida nyingine ni ipi?
Faida nyingine ambayo inapatikana kwa wadudu hawa ambao wanatuzunguka katika mazingira yetu ya kila siku, mojawapo pia ni ushonaji wa majeraha. Anapokuwa kiumbe au mwanadamu ameumia mahali, aidha kwa kukatwa na chupa, amekatwa na wembe, amekatwa na kisu au panga. Kuna matamaduni, kuna makabila ambao mpaka sasa hivi hayaamini hospitali au hayafanyi tiba zake kupitia hospitali. Kwa hiyo wanatumia njia za asili katika kujitibu majeraha na magonjwa mbalimbali. Moja ya njia za asili ambazo wanazitumia ni kwa kutumia mitishamba na matunda au mimea ambayo inawazunguka, ikiwa ni pamoja na magome ya miti. Lakini nyingine wanatumia mdudu, wanamuita ant Kiingereza, lakini mdudu chungu, yule ambaye ana uwezo wa kukata mti au kijiti, wanamtumia yule kwenda kung'ata sehemu ambayo imejiachia. Kwa anapokuwa ameng'ata pale, anatengeneza umbile kama V, atalishikiza pale kwa muda mrefu, akiachia linakuwa limejishikiza na inakuwa ni sababu ya kupona kwake, kwa sababu wale wadudu wanasema kwamba wanazalisha acid fulani ambayo kwa ni tiba kwa mwanadamu au kwa majeraha. Kwa hiyo anapokuwa ameng'ata maeneo yale na ile acid itakapokuwa imedondokea pale, basi kidonda kile kinajishikiza kwa haraka kabisa, tofauti na unavyodhania. Kwa hiyo pia wadudu hawa ni ngumu sana kumchukua mdudu chungu ukampeleka kwenye kidonda ambacho ni kibichi akakung'ata tena akaacha jeraha jingine. Ni sana mtu achukua kijinga cha moto akapeka katika kidonda kibichi.
Kwenye kidonda.
Ni jeraha juu ya jeraha, lakini kwa kufanya hivyo wanaamini kwamba watapona haraka tofauti na kwenda hospitali.
Umezungumzia hapo kwamba huyo mdudu anaacha pale asidi. Kwa haraka haraka tu ukimwambia mtu hapo bwana nitakiwa tukuwekee mdudu ang'ate ili kidonda chako kiweze kupona.
Ili kipone. Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu, lakini msikilizaji, kama ulivyosikia hapo, hiyo ndo faida ya wadudu unapokuwa una kidonda chako, kwa sababu pia kile kidonda kitakavyokuwa kiko wazi kitakusababishia pia kupata bakteria wengine watakuwa na
Bakteria mbalimbali ambao watasababisha usipone haraka.
Kwa hiyo utakapomtumia huyo mdudu basi utakuwa pia umejitibu kwa haraka, lakini pia kwa kiasili zaidi.
Yeah.
Sawa. Haya, saa 7:33, bado dakika 2 nianze kupitia ujumbe wako, lakini pia nikukumbushe tu Tuko hapa kuanzia majira ya saa 7 mpaka saa 8 kamili za mchana, ambapo tutakuwa tunalisongesha hapa gurudumu kipindi cha mazingira yetu, tuyalinde na tuyatunze. Mimi naitwa Angela Simwinga, lakini pia nipo na mdau hapa wa mazingira anaitwa Akram Tesua. Tupo tunaendelea kuyajadili na kuyadadafua yale yote ambayo yanahusiana na mazingira. Sasa kabla sijaanza kusoma ujumbe wako pamoja na kupokea simu msikilizaji, ni kwamba umesikiliza kwamba nyuki ana faida na inatakiwa ung'atwe. Sasa mimi sitaki kung'atwa na nyuki, walau nyuki wawili au watatu. Nzi pia ana faida yake. Usiseme nzi bwana wachafu sijui nini. Nzi pia ana faida yake hasa katika uchunguzi.
Yeah.
Lakini pia umesikia kwamba hapo ukiwa na kidonda basi kuna wale wadudu ambao wanawekwa hapo, akiacha ile asidi yake basi kidonda kinapona. Sema hapo kwenye nyuki hapo.
Ndio pagumu hapo. Wenyewe anasema ngumu kumeza.
Hapo nyuki yani labda wawe ni nyuki ambao wamefugwa.
Kwani nyuki anayefuga hang'ati alo?
Yani si ili using'atwe na nyuki wengi.
Yeah. Kwani wanaofuga wanafugwa wawili watatu?
Hapo ni pagumu.
Maana ukiwakuta porini wako lundo, ukaleta nyumbani kwenye mzinga pale kwenye mti wako wa mwembe watakuwa lundo.
Haya, ngoja nianze kupitia ujumbe wa kwake msikilizaji.
Labda kabla hujaanza kufuatia ujumbe, kupitia ujumbe huu ni waombe kwamba wanaweza pia wakatuachia comment katika mitandao yetu ile ya kijamii, mbali na kutuma katika namba ya simu ambayo imeweza kutajwa, basi niwakumbushe kupitia Instagram account ya station yetu ya Tabora FM pamoja na Facebook watatupata kwa jina la taabora.fm, lakini pia kule YouTube watatupata kwa Tabora FM. Wakija katika upande wangu huku watanipata katika akaunti tatu ambazo ni Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Facebook na Instagram watanipata kwa jina la Akram Tesua, lakini wakienda YouTube wanaweza wakasearch Akram Tesua, then watakutana na account ambayo imeandikwa UB News. Wanaweza wakatuachia comment pale kwa ajili ya kutueleza kipindi kinakwenda namna gani, tukiboresha wapi, lakini pia tumekosea wapi ili tuweze kufanya vizuri zaidi kipindi kijacho. Karibu.
Haya, kuna msikilizaji hapa anaitwa Sebastian Anthony aka Kamanda wa Zamu kutoka Itaga Center, anasema kung'atwa nyuki tena ila kwa watatu ni sawa. Wazi tukumbuke kuna kifo, ila kama ni dawa ni sawa tu. Mambo ya kung'atwa na nyuki hayo. Huyu Kayenga Mohamed kutoka Kasenga anasema dada mtaalamu, nimemuelewa kwa umakini sana, kazi njema.
Asante sana.
Amekuelewa hapo.
Asante sana.
Huyu anasema Angela na Akram, habarini za studio ni nzuri kabisa.
Njema.
Yeye anaitwa Doto Maulidi kutoka Kabira Mirambo. Hakika tumezifahamu faida za wadudu, lakini nikirudi nyuma, hiyo tiba ya kuumwa na nyuki kwa dunia ya leo wapo wachache sana wa kufanya hivyo.
Ndio.
Nyuki huyo kaleta mambo. Mwingine anasema kung'atwa na nyuki hiyo kubwa kuliko. Mtumaji ni Rashidi Homba kutoka Utembwa. Kung'atwa na nyuki huku watu wanaona ni pagumu.
Ngumu kumeza hiyo.
Unaambiwa walau kwa
Kwa mwezi tupate nyuki wawili watatu.
ung'atwe na nyuki wawili. Shida ni kwamba wale nyuki unawakontrol vipi ili wakung'ate wawili?
Ni ngumu kwa control, lakini angalau usiwazuie kabisa, angalau hata mmoja asikung'ate. Yaani sio unapomuona nyuki basi kakusogelea unaanza kumuua. Bahati mbaya zaidi tena unapokuwa umemuua nyuki, ile harufu yake inavuta wenzake. Yeah. Na ndio maana unakuta mtu anaweza akang'atwa na nyuki afu akaja wengine lundo. Sio kwa sababu amemuona ako pale, ya.
Na usijue hata wametokea wapi.
Sio kwa sababu amemuona yuko pale, hapana. Ile harufu ambayo imepatikana baada ya yeye kumng'ata ndio ambayo inasababisha wengine waje. Alafu amekung'ata wewe ukamuua, inaleta athari kubwa zaidi.
Au ndo ile ukiona mbu anakusumbua sana, huwa mmoja wa wengine waende msibani. Haya, nikiwa pia nasubiria simu yako msikilizaji kupitia 0782611178.
Yeah.
Tumalizie zile faida zetu, bila shaka zitakuwa zimesalia chache.
Yeah.
Alafu baada ya hapo kuna maswali hapa tataka uyafafanue zaidi. Ngoja nipokee simu ya msikilizaji hapa.
Halo? Halo?
Kwema.
Kwema, habari ya hapo ulipo?
Salama, naongea na Rashidi Omba kutoka Utuku hapo.
Karibu.
Hiyo kung'atwa na nyuki mbona mtihani mtaalamu.
Mtihani eh?
Hiyo ni changamoto kwa kweli, anakung'ata nyuki mmoja wanakufuata nyuki 200.
Inatakiwa sasa uwe na mbio.
Hapo sasa mbio kwenye madutu mieleka kama yote.
Haya bwana.
Haya, kazi njema.
Haya, asante sana. Kazi njema kwako pia hapo ulipo. Nasema kung'atwa na nyuki hiyo, shughuli. Je, tumsikilize na huyu. Halo? Haya. Bahati mbaya mambo hayajakaa vizuri kwa upande wake, lakini unayo nafasi ya kurudi tena. Huyu hapa. Halo?
Dada, habari za studio hapo, habari za kazi?
Nzuri kabisa. Sauti ya nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi iliyoko hewani kwa sasa ni sauti ya Sebastian Anthony aka Kamanda wa Zamu, nikiwa Itaga Center hapa.
Karibu kutoka hapo Itaga.
Shukrani sana. Mchambuzi wa hizo dawa nimepata vizuri kwamba nyuki anaweza kung'ata watatu ikawa dawa au nyuki akawa kiashirio cha taarifa kuletea hapo baadaye ukaanza kufuatilia.
Yes.
Mimi namuunga mkono, niko naye pamoja. Sina kitu kingine, yani kama kwa nyuki kwa kweli, kama ni dawa basi mimi ni dawa, kwa sababu juzi nimeng'atwa na nyuki wanne. Kwa hiyo nina dawa tosha kabisa kwa muda wa mwezi mmoja amesema, ndio?
Yeah.
Basi muda mwezi mwingine ukipita tena nikajilengesha tena ning'ate na watatu au wawili watakuwa kila mwezi najilengesha.
Labda ulitumia mbinu gani mpaka hao nyuki wanne wakawa wameweza kukung'ata ili wengine nao waweze kujifunza?
Kuna sehemu limzinga lipo ilikuwa yanarukaruka, kwa hiyo ina maana kuna maasali. Si mimi niko porini hapa naongea na wewe sasa hivi, niko mbugani navuga mpunga, maana ni maporini huku. Kwa hiyo ni nyuki wa kutosha tu, yani kiongozi wangu.
Okay. Basi
Kwa hiyo kama ni tiba basi ninayo ya kutosha. Hongera sana. Kwa hiyo basi mimi nilikuwa nang'ata tu yani nipate dawa hiyo.
nashukuru sana. Nashukuru sana. Tuombe na wengine pia wanapokuwa porini kule wasiwafukuze hao nyuki tu, tuwaruhusu waweze kutung'ata hata wawili watatu waweze kupata tiba.
Wao ni dawa tosha kabisa.
Yes, yes.
Basi shukrani, na laini Sebastian Anthony Taga Center hapa na laini.
Ubarikiwe sana.
Haya, asante sana. Sebastian yeye anasema kashang'atwa na nyuki wanne.
Wanne. Yeah.
Tayari hapo ana dozi ya kutosha.
Kwa hiyo ataomba tena mwezi ujao awachokoze walipo.
Haya, ngoja nipokee simu nyingine. Halo?
Dada na kaka hapo studio, mambo vipi dada?
Safi kabisa.
Poa, mambo vipi?
Dada, kwa faida unazungumza na Marco Musa pande za Msimba, kata ya Usagari hapa. Dada, kwa kweli swala la kung'atwa na nyuki ni swala gumu, lakini kwa kuwa mtaalamu wetu ametuambia kwamba lina faida, nitajaribu dada yangu na mimi kufanya mpango huo ili ning'atwe na nyuki.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ila tuombe Mungu asije akaletea masoko wakaja wengi wakaleta madhara zaidi.
Kabisa.
Ni kweli kaka, ni kweli, nimekuelewa vizuri sana.
Yeah. Nashukuru sana. Asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu.
Kazi njema, kazi njema kaka.
Asante.
Haya. Naona hii swala la kung'atwa na nyuki au kwa kuwa Tabora nyuki wako wengi.
Limewagusa wengi. Inawezekana, lakini pia hata maeneo mengine ambako hakuna nyuki wengi, kuna maeneo ambako kuna malundo ya nyuki tu wanakuta katika miti hawana mizinga. Kwa hiyo wanaweza wakatumia faida hii, sio kwamba kwa sababu tuna mizinga pekee, hapana.
Haya. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, habari dada.
Nzuri, sauti ya nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mlisho pande za Igigwa.
Karibu.
Asante. Yaani dadangu, huduma ya nyuki hiyo huduma sio kwa kweli. Yaani ung'ate na nyuki kwamba utafute na nyuki je kung'ate. Ah, dada kwa kweli hamna. Ila hata kwa kwani tiba atakuwa kazi na maumivu yako hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utawaruhusu wakung'ate au utawakimbia?
Ah, ibidi wakimbia kwa kweli.
Unataka kuendelea kubaki na sumu mwilini kaka?
Kwa hiyo king'atwa na ile sumu ndio inatoka au?
Kuna sumu ambazo ziko mwilini ambazo zinazalishwa kutokana na vyakula na namna ambavyo tunaishi. Kwa hiyo wanapokuwa wamekung'ata idadi hiyo ya nyuki, basi wanakwenda kutengeneza acid ambayo inaenda kuchafua au kutoa ile sumu iliyoko mwilini.
Ndio. Ah, sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Yeah. Ile inapokuwa ni nyuki wengi zaidi ndio wanakuletea madhara zaidi, lakini kwa nyuki hao wachache basi kwetu ni tiba.
Basi haina shida kaka.
Sawa sawa.
Basi nashukuru kwa mchango wako lakini.
Shukrani sana, karibu sana.
Asante.
Nadhani huyu alikuwa kuna kitu alikuwa hajakielewa vizuri, ila umemwelewesha hapo.
Yeah. Sasa hivi atakuwa kashakuwa sawa.
Yeye alikuwa anajua kwamba uking'atwa na nyuki
Sumu inaingia mwilini alafu tena inakuja itoke, ung'ate tena ile.
inatakiwa ung'atwe tena na nyuki.
Okay. Tofauti kidogo.
Ngoja nitapokea simu mbili kutoka kwa msikilizaji, alafu baada ya hapo pia tutapitia ujumbe mfupi, tutaendelea na tutamaliza kipindi chetu. Halo? Haya. Nyuki, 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 nyuki.
Nyuki amewagusa wengi.
Kung'atwa na nyuki si mchezo.
Yeah.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo,
Habari yako?
salama, mambo.
Poa kabisa.
Wow.
Sauti ya nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mama Paulina kutoka Itaga Msikitini.
Mama Paulina, karibu.
Asante. Kipindi nimekusikiliza vizuri kwa makini kabisa
Ndio.
Ndio, ndio.
kuhusu nyuki. Sasa kwa mfano wale sasa, uking'atwa zile nyuki unaugua kabisa na unakwenda kupungukiwa na drip, hapo inakuwaje?
Wewe unahisi imekuwaje?
Yeye anasema
Sasa nataka kuelewa hapo inakuwaje, maana ni dawa, lakini sasa kuna mwingine anaugua,
Sawa. Tutakuja kupa ufafanuzi baadaye.
anapata kuugua.
Endelea kubaki katika line, utapata ufafanuzi baadaye.
Aya, sawa.
Asante sana.
Yeye anasema kwamba kuna yule mwingine aking'atwa na nyuki.
Ana.
Nadhani pengine hajaelewa vizuri.
Ndio.
Sidhani kama uking'atwa na nyuki mmoja au wawili inaweza ikaleta shida sana.
Ndio. Si haileti shida. Sema changamoto inakuja kwamba kuna mtu ambaye kinga yake ya mwili ya kawaida tu ni ndogo, imeshashuka. Kwa hiyo anapokuwa ameng'atwa na nyuki mmoja wawili, unakuta tayari imemwathiri katika sehemu kubwa. Kwa hiyo inapelekea kupata madhara na kupelekwa hospitali kutundikiwa drip kwa ajili ya kutoa ile sumu. Lakini kwa wale ambao kinga yao ya mwili ni kubwa na iko sawa, aking'atwa na nyuki watatu haiwezi kumletea madhara. Labda hiyo ni lundo la nyuki ambalo limeweza kumvamia, hapo sasa ndio anaweza akaweza hata kutundikiwa drip kwa ajili ya kumpa tiba.
Haya, wewe nipokee simu ya mwisho. Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri tu, hali yako?
Nzuri. Punguza sauti ya redio yako kidogo ili tuweze kuelewana.
Hapo.
Haya, karibu sasa. Lakini bado najisikia huko.
Haizime kabisa, hawezi kutusikiliza sisi.
Yaani hivi nyuki ina ukiumwa nyuki tatu ndo inaponyesha magonjwa.
Sio kwamba inaponyesha magonjwa katika mwili wa binadamu. Shida hujapunguza sauti ya redio yako hapo nyumbani.
Nimepunguza.
Iko hivi, sisi binadamu tunakuwa tunakunywa dawa lakini pia tunatumia vyakula ambavyo pengine vina sumu. Kwa hiyo unapokuwa unang'atwa na nyuki wawili au watatu, wale nyuki wanasaidia kuondoa zile sumu ambazo zinakuwepo mwilini. Kama tu ambavyo unaweza ukaambiwa tumia maziwa ili uweze kuondoa sumu mwilini. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa nyuki.
Sahihi.
Sijui umenielewa?
Sasa nimekuelewa. Sasa kwa jina naitwa Shilinde Uchega Mboni kutoka Igigwa, kata Igigwa, wilaya ya Sikonge.
Ndio.
Yaani hizo nyuki utazibaguaje mpaka zitoke tatu zile zikuume, au kuna utaalamu wa kuzibagua?
Hapana, hatuzibagui. Sema ikitokea umeng'atwa na nyuki, ikitokea umeng'atwa na nyuki wawili mpaka watatu, kwako una faida.
Tatu.
Lakini hatuombei kwamba sasa ndio uende ukafurumue nyuki katika mzinga ili waje wakung'ate. Hapana, tusiwafurumue katika makazi yao. Lakini ikitokea basi umeng'atwa na nyuki wawili watatu, basi tunashukuru Mungu kwamba wewe umepata tiba kutokwa na sumu mwilini kutokana na nyuki ambao wameweza kukung'ata.
Sasa mimi nimefurahi sana kusikia hapo. Yaani mimi ni mtundikazi wa mizinga mengi sana.
Ndio.
Natakiwa mnipe somo la nyuki.
Usha kung'atwa na nyuki wangapi labda katika kazi ambayo unaifanya?
Kuna nyuki zingine ukizikuta mzinga mwingine nyuki kali zinakung'ata hata nyuki 15 au 20.
Lakini kwa uzoefu wako umeshawahi kuathirika kwa hao nyuki 20 waliokung'ata labda?
Amna, yaani uking'atwa nyuki 20, kesho yako utaamka mwili kama umechoka choka, kama umechoka choka, unameza tu Panadol, unapona na kupona.
Ndio. Ndio. Okay.
Panadol mbili.
Sawa sawa. Kwa wewe kwako una faida kubwa sana kwamba kinga ya mwili kutokana na kazi ambayo unaifanya, basi una kinga kubwa sana ya mwili.
Lakini pia kwa kazi unayofanya basi sumu ambazo ziko mwilini mwako zinatoka kwa wingi sana kutokana na nyuki ambao wanakung'ata mara kwa mara.
Ah.
Na ndio maana hata uking'atwa na nyuki 20 hatuende kukulaza kitete. Unaendelea na biashara zako kama kawaida, unameza tu panado 2 kwa ajili ya kutoa maumivu ambayo yamejitokeza.
Mhm.
Lakini kama ulivyosikia kuna mtu ambaye amesema aking'atwa na nyuki wawili basi anaenda kulazwa kitete, anatundikiwa na drip 2-3 ndio anakaa sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwako wewe tunasema kwamba kinga yako ya mwili ipo juu.
Ah.
Hongera sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, asante sana kutoka hapo Sikonge.
Asante sana.
Haya. Nadhani simu zimekuwa nyingi eh.
Yeah.
Ngoja nipitie ujumbe hapa wa msikilizaji, muda nao sio rafiki na dakika zinakimbia. Huyu anasema mambo vipi hapo studio? Yeye ni Shigolo. Kama nyuki ni dawa, mimi niko tayari. Naona hili la nyuki bwana limewagusa wengi.
Limewagusa wengi.
Huyu anasema
Mbona hebu tumsikie mmoja ambaye anazungumzia basi hata kuhusu nzi pamoja na mdudu chungu.
nzi.
Yeah.
Huyu anasema nimekuelewa mtaalamu, ngoja jioni niende kwenye mzinga wangu. Yeye ni Rashidi Homba kutoka Utebwa.
Sasa.
Huko ndo nyumbani kwake. Lakini anasema yeye swali lake kwako Akram, anataka kufahamu maana uking'atwa na nyuki unatoa sumu mwilini.
Naam.
Je, usipong'atwa na nyuki kuna njia zingine za kutoa sumu mwilini? Yeye ni Doto Mauridi.
Sawa. Yeah, zipo njia nyingine za kutoa.
Kabla hujamjibu, ngoja nisome na ujumbe huu. Anasema hapo studio anaendelea kukupata vizuri sana, tuko pamoja. Yeye ni Simon Makolo kutoka Misiliembe 1. Haya, asante sana. Huyu anasema kuna njia nyingine ya kutoa sumu mwilini?
Njia mojawapo ya kutoa sumu mwilini ambayo ni maarufu na tunashauriwa kuitumia ni kufanya mazoezi. Unapokuwa unafanya mazoezi mara kwa mara, basi jasho linapokuwa linatoka, mwili unapokuwa unajichosha mara kwa mara, basi unakuwa unatoa sumu mwilini ambazo zinakuwa zimekuathiri. Lakini ukiona basi hilo haijafaa, ukienda kuwafuata wataalamu wa afya, wanakupa tiba ambayo ni ya kitaalamu kabisa, ambayo imethibitishwa. Unaweza ukapewa vidonge vya kutoa sumu mwilini, na wengine kama unavyosema kwamba wanatundikiwa drip kwa ajili ya kutoa sumu hizo. Ni miongoni mwa njia ambazo zinatumika kwa ajili ya kutoa sumu ambazo zimezidi mwilini. Lakini huwezi ukajua kwamba umezidiwa na sumu mpaka uende ukapime na uthibitishe kwamba kuna kitu ambacho kimezidi si cha kawaida. Basi ndio unaweza ukafanywa tiba hiyo ya kutoa sumu kwa kutundikiwa drip na au kupewa vidonge. Lakini katika njia ya kawaida ni kufanya mazoezi tu, inasaidia kutoa sumu ambazo ziko mwilini.
Sawa, naona muda umekimbia kweli kweli. Sasa tumalizie tu kwamba pamoja na yote hayo ambayo umezungumza, faida zote hizo zikionyesha kwamba upo umuhimu, lakini pia tunahitajika kutunza hawa wadudu. Sasa ni njia zipi ambazo zitumike ili hawa wadudu waendelee kuwa faida katika mazingira yetu?
Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukafanya kwamba lisiwaathiri hawa wadudu kama ambavyo tumetoka kusema, kubwa ni kutunza mazingira yetu. Tuyapende, tuyalinde, tuyatunze. Tukishakuwa tunapenda mazingira, si rahisi kwamba kila unachokiona katika mazingira yako utaamua kukiteketeza. Si kila mdudu unayemuona basi ni wa kuua. Si kila mdudu unayemuona ni wa kutia kibiriti. Hapana. Hata nyuki ambaye anakuja nyumbani kwako ukamwona yuko pale kwenye kikombe cha chai, ni kwa sababu kuna tamtamu yuko kwenye kikombe cha chai, ndio maana akafika.
Sukari.
Lakini lau kungekuwa hakuna ile tamtamu asingefika, ungemkuta yuko porini kule anahangaika na maua yake. Lakini nyuki huyu kama utamuua, ile miti na maua na mimea mbalimbali ambayo inataka kuchavushwa na wadudu hawa itachavushwa namna gani kama tutaamua kuwaua? Kuna mdudu kama mnyoo. Ukimwona mvua ikinyesha tunakuta hao wanaelea juu ya maji tu, na hata katika ardhi muda mwingine unakuta wako chini pale. Je, tutakuwa tuna muda kwamba kila siku kwa sababu kuna mnyoo maeneo haya, basi hatuwataki tuamue kuteketeza, kuchoma moto, kukausha maeneo hayo kwamba kusiwe na maji maji kabisa, tuwateketeze minyoo. Minyoo ni chakula cha kuku, ndege na hata samaki wanapokuwa katika maji. Kwa hiyo wadudu hawa tukitunza mazingira vilivyo, tukayapenda, tukayaenzi, natumai kwamba watakuwa pia na wenyewe wanazaliana kwa wingi na watatusaidia katika maisha ya kila siku.
Sawa.
Yamezungumzwa mengi, lakini pia faida nyingi ambazo umeweza kuzisikiliza hapo msikilizaji. Kuna vipepeo pia wanatumika ama wana faida ya kuchavisha mimea.
Kusafisha mimea
Unakuta mmea huu inatakiwa upate mbegu ya kiume. Sasa unapateje na iko mbali kidogo?
kutoka kwenye mmea mwingine mbali.
Kwa hiyo kipepeo anachukua mbegu pale analeta huku, maua yatapendeza mwisho wa siku pia.
Yes. Yes. Tunapata matunda pamoja na mimea ambayo kwa mfano muhindi, alizeti ni mimea ambayo pia haiwezi kuwa na rutuba nzuri au kukua vizuri na afya njema ikawa na zile mbegu zake vizuri ndani kama nyuki na kipepeo hawajafanya kazi yake vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, naona muda umekimbia kweli kweli, watu wa Music Bamba hapa watakuja mbio mbio.
Watakuja kutufurusha.
Sasa kipepeo, kuna mwingine anasema mimi napenda nikiona kipepeo mweusi mimi simpendi huyo, nataka wale wenye rangi rangi wale.
Napenda mwenye rangi rangi.
Wote jamani wana faida na wote wana kazi ile ile.
Wote wana faida kwetu ile ile.
Kwa hiyo cha muhimu tu ni kwamba tuwatunze, lakini pia tutunze mazingira ambayo yatafanya hao wadudu waendelee kuwa hai, lakini pia waendelee kutupatia faida ambazo ni nzuri.
Yeah. Kuwepo.
Utakapotunza mazingira vizuri, vipepeo watakuja, maua yatachavishwa, tutapata hewa safi pia.
Sahihi.
Nikushukuru tu wewe msikilizaji ambaye umekuwa nasi kutoka mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi ambapo hatuna la ziada. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa Jumatano ijayo katika kipindi chetu cha mazingira yetu kama ilivyo kawaida. Leo tarehe 20, bila shaka tutakutana wiki la mwisho la mwaka, wiki la mwisho la mwezi pia.
Wiki ya mwisho wa mwaka huu.
Itakuwa na tukikutana hiyo siku zitakuwa zimebaki siku chache sana, kama sio tatu basi 4.
Yeah. Sawa sawa.
Panapo majaliwa tutakutana hapo. Mimi naitwa Angela Simwinga, lakini umemsikiliza hapa Akram Tesua, mdau wa mazingira ambaye nimekuwa naye mpaka wakati huu. Panapo majaliwa tutakutana tena.
Yeah.